Mguu kwa mguu. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Wizara ya Ulinzi tumeona tukupeleke huko kwa sababu we mpole mpole.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anamtaka Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, raia wake na mali zao ili kudumisha umoja, mshikamano, amani na utulivu, ambazo hizi ni tunu kuu za taifa letu.
Nchi inapokosa amani, hata viwanda tunavyotaka kujenga hatutavijenga, na wawekezaji wataogopa kuja kujenga viwanda. Wanaovunja amani tunakaa nao sisi, ujambazi jambazi, wengine ni watoto wetu, wengine ni shangazi zetu, wengine ni dada zetu. Tuwafichue kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
Katika kufikia malengo, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa anatakiwa kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi na mipaka yake ili kudumisha muungano, kulinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar, umoja, mshikamano, amani na usalama wa raia na mali zao.
Ninayo kila sababu ya kulinda na kuenzi muungano wetu adhimu na adimu. Ni azma yangu kuwaona wananchi wa Zanzibar na bara wakifurahia matunda ya muungano wetu badala ya kuwa kikwazo kwa ustawi wao na ustawi wa nchi yetu.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ahakikishe anaendeleza jitihada za utatuzi wa changamoto za mipaka ya nchi yetu na nchi jirani. Awezeshe ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama kufanya utafiti na ubunifu kwa kushirikiana na taasisi za utafiti.
Jeshi kwenye nchi nyingi duniani limetoa mchango mkubwa wa maendeleo, lakini pia limesaidia kuchochea maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ugunduzi mwingi wa masuala ya sayansi na teknolojia umefanyika kwenye majeshi.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa asimamie na kuhakikisha kulinda miradi mikubwa ya kimkakati. Ahamasishe na kuelimisha wananchi juu ya masuala ya ulinzi, uzalendo wa kitaifa, usalama na umuhimu wa kushiriki katika ulinzi, ikiwa ni pamoja na Jeshi la Akiba na ulinzi shirikishi ili kuimarisha ulinzi na usalama.
Katika kamati hizi, kamati ya ulinzi na usalama ndio inayoshughulikia swala zima la ulinzi na usalama katika mtaa, na mwenyekiti wa kamati hii ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yeye ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa.
Aimarishe uwezo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kushiriki shughuli za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha viwanda katika sekta ya ulinzi na maeneo mengine ya kimkakati.
Tunaweza tukaamua hata baadhi ya magari mengine badala ya kuwa tunayapeleka Temesa tu tukawa tunayaleta hapa, ili hela zingine za kutengeneza magari za serikali yawe yanatengenezwa hapa. Na mimi naamini wanajeshi ni waaminifu sana. Wanajeshi mambo yao ni perfect. Sasa saa nyingine kama mmefanikiwa kujenga nyumba nyingi, miradi yote tuliyowapa JKT Suma imefanikiwa, inawezekana hii karakana kikosi cha 501 kikawa mfano pia wa kutesti namna gani mnatengeneza magari kwa gharama gani, na yakitoka yanakaa kwa muda gani.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa aimarishe viwanda vya Nyumbu na Mzinga ili viweze kutimiza azma ya kuanzishwa kwake.
Tunaweza tukaamua hata magari ya polisi yakawa yanaletwa hapa, yakitoka yanatoka hivyo hivyo vizuri, gharama kidogo. Tunaweza tukaamua hata magari ya Ikulu tukayaleta hapa, badala ya kuwapeleka kwenye makampuni kule, tukayaleta hapa mkawa mnatengeneza. Tunaweza tukaamua siku nyingine magari ya wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote na kadhalika, lakini ita depend na performance yenu mtakayoionyesha hapa na time katika kudeliver hayo magari yanayokarabatiwa. Lakini pia tutakuwa tunaangalia magari yenu, nikitembelea kwenye kambi zenu, magari yenu mangapi yamepakiwa, matairi yameninginia na hayajatengenezwa, wakati mtakuwa mnataka kutengeneza magari ya wengine.
Aimarishe Jeshi la Kujenga Taifa JKT na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU ili viwe vyombo vya kuwapatia vijana wetu ujuzi wa kujiajiri na kuajiriwa na kuwa vyombo mahiri vya huduma na uzalishaji mali hasa katika ujenzi, kilimo, ufugaji na uvuvi.
Wanaomaliza Jeshi la Kujenga Taifa ndio waajiriwe kwenye majeshi yetu. Sasa ipitie hiyo orodha vizuri. Mwanzoni uliniambia ni 1000 na kitu. Ipitie vizuri orodha, kama ni 1000 na kitu hawazidi 1500, hao wote mimi na waajiri. Lakini wasichomekewe wengine.